Mheshimiwa Mwenyekiti,
Utumishi na Utawala Bora.
naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 212 cha Sera ya Management na Ajira katika Utumishi wa Umma toleo la pili la mwaka 2008 na kanuni D6 ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009 ikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 12(1) ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, ajira kwa nafasi zilizo wazi katika utumishi wa umma hujazwa kwa ushindani wa wazi kwa kufanya usaili na kupata washindi katika nafasi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliarifu bunge lako kuwa serikali haitoi ajira kwa kuzingatia maeneo. Waombaji wote wa kazi serikalini huchukuliwa kuwa na haki sawa na hivyo wote hupimwa na kuchujwa kwa vigezo vinavyofanana bila upendeleo wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahimize Watanzania wote wenye sifa stahiki kutoka maeneo yote nchini wajitokeze kuomba nafasi za kazi pindi zitakapotangazwa na mamlaka zinazoshughulikia ajira nchini ili waweze kushindana na waombaji wengine.
Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ningeomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa waombaji wengi wana sifa za kitaaluma za jumla zinazofanana kwa sababu wamesoma katika vyuo au shule za pamoja hapa nchini. Sasa lakini bado malalamiko yapo mengi kwa sababu hamna nafasi wanazopata za ajira katika wilaya kadhaa. Je, serikali sasa ipo tayari kutoa orodha wakati inatoa hizo ajira, kutoa orodha za kiwilaya ili waonekane wale katika kila wilaya waliopata nafasi? Swali la pili, kwa kuwa hapa bungeni serikali ilisema mwezi wa pili kwamba wale wote sasa ambao wapo kwenye database walifika katika hatua ya mahojiano au oro watapelekwa kwenye vituo au watapangiwa moja kwa moja katika vituo, lakini practice kwa sasa inaonyesha si hivyo, kuna watu wanachomekwa chomekwa. Je, serikali iko tayari kutoa orodha ile ambayo ipo kwenye database ili wananchi waweze kuona wanaopangiwa kwamba ni wale ambao wapo kwenye orodha?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa Kibamba, kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba waombaji wengi wana sifa zinazofanana na kwa kweli wamesoma kwenye vyuo vyetu, lakini Mheshimiwa Spika, changamoto tunaipata, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto tunaipata hapa ni kwamba pamoja na sifa hizi lakini nafasi ni chache, na kwa hivyo namna pekee ya kuweza kuwapata hao wanaotakiwa, mathalan nafasi zinaweza zikatangazwa labda 200, waombaji wakawa 1000. Namna pekee ya kuwapata hawa 200 ni lazima tu washindanishe. Sasa huo ushindani haumaanishi kwamba pengine wengine walisoma ni bora zaidi, ni kama mbio tu marathon, lakini kimsingi tungetamani wote wanaoomba wapate, lakini nafasi ni chache, na kwa hivyo kutoa orodha au kuweka utaratibu wa mfumo wa kiwilaya na wenyewe bado tunaendelea kuutafakari, kama nilivyosema kwenye majibu yangu wakati tunahitimisha bajeti yetu kwamba tutajitahidi kudesign mfumo ambao utawabaini waombaji na maeneo yanayotoka ili tuweze kutafuta hicho ambacho kilisemwa sana kwa sauti kubwa na waheshimiwa wabunge juu ya hisia za upendeleo wa kimaeneo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili tunaendelea kulifanyia kazi na mpaka sasa tumeunda timu inajaribu kuchakata tuone namna gani bora. Sio jambo hili ukilisema hivi ni kama jepesi, lakini kiuhalisia ni ngumu kutengeneza kama mfumo katika kubaini, maanake hatufuati kabila. Kwa sababu mtu mwingine anatokea mahala kulingana na asili alikokulia, au anaomba akiwa yuko Dar es Salaam, hatokei Kibakwe lakini anaomba yuko sehemu nyingine. Je, unamwekaje? Sasa hiyo nao tunaendelea kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ni kwamba wale waliokushafanya sahili, na mfumo wetu wa usahili Mheshimiwa Mwenyekiti ni wa aina mbili. Kwanza ni wa kuandika na mwingine ni usaili wa kuulizwa maswali ya papo kwa papo. Sasa wanapotokea watu wamefika katika hatua ya pili, maana yake wamejitahidi kufanya vizuri, na pale napo utampata wa kwanza mpaka wa mwisho.
Lakini ulihitaji pengine wachache wanaobaki. Ndio Mheshimiwa mbunge anasema kuwepo na uwazi ili wajulikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kwamba tutajitahidi sana kuweka uwazi huo ili wajulikane, ili wanapochukuliwa wao wenyewe wadhihirishe kwamba kweli alikuwa wa kadhaa na waliochukuliwa na yeye ameweza kupata fursa hii, tuondoe haya manunguniko.
Mheshimiwa Amandes Julius. Mheshimiwa Amandes Julius.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa nchi yetu kwa sasa ina wahitimu kila kona, na kwa sasa kwa sababu mfumo ulioko wa kuomba ajira una changamoto na una manunguniko mengi. Je, serikali iko tayari sasa kupitia mfumo huu wa sasa ili kupeleka kwenye kila jimbo idadi sawa ambayo itakwenda kutibu sasa tatizo hili la manunguniko ambalo kwa kweli kila kona lipo?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swali hili halitofautiana na lile lililoulizwa na Mheshimiwa Mtemvu. Tofauti ni kwamba Mtemvu kasema kiwilaya, lakini Mheshimiwa mbunge kasema kijimbo. Kama nilivyosema, tunaendelea kufanya utafiti kwa kutumia mifumo lakini na uhalisia wa jambo lenyewe, kama tunaweza tukalitekeleza katika usahihi sana, kinyume na utaratibu wa sasa wa kushindanisha. Kama kuna upungufu kwenye kushindanisha au kama hakuna uwazi wa kutosha kwenye kushindanisha, inaweza ikawa kazi nyepesi zaidi kushughulikia kuliko kutafuta mfumo utakaoweza kuja na majawabu haya. Lakini hata hivyo, katika jibu langu la msingi nimesema kwamba tutajitahidi kuandaa, tumeunda timu ambayo inaendelea kufanya kautafiti na hata hivi sasa wako kazini, watatuletea majawabu ya namna gani tunaweza tukafanya yote mawili, mfumo na uhalisia, ili tuweze kuona manunguniko haya yanakwisha kabisa.
Mheshimiwa Kakunda, nikuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mimi nimemsikiza sana Mheshimiwa Waziri na nimemuelewa, lakini nataka niambie serikali kwamba wakina Simbachawene kule Sikonge wako wengi tu, na wakina Lusinde na wakina Mpangala. Kwa hiyo swala sio kabila au asili ya mtu, swala ni anwani. Kwa nini anwani zile zisitumike kuweka wapi wazi kwamba huyu anwani yake ni PO Box 8 Sikonge, ukawa na watu labda 20 ambao wamewajiri kutoka Sikonge kuonyesha pale. Kwa nini isiwe rahisi namna hiyo badala ya anavyofikiria ukabila na mambo mengine?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema kwenye jibu langu la msingi, nataka niseme tu Mheshimiwa Kakunda alichokisema ni kwamba twende kwenye anwani. Tukienda kwenye anwani pia kuna confusion bado. Bado utaiona tu confusion kwa sababu utachukua anwani, unataka kumchukua mtu aliyotoka kwenye jimbo anakotoka Mheshimiwa Kakunda, lakini utatumia chuo alichosoma, utatumia mahali alikokulia, utatumia anwani alikoombea. So kuna mambo mengi ya kuyangalia. Ndio maana nasema huo mfumo tunaoangalia na ushauri tunaongojea wa kitaalamu na utafiti unaofanyika utatusaidia zaidi kuliko hapa sasa hivi nikisema tutafuata utaratibu huu. Nadhani mtuachie serikali tulifanyie kazi, tunaweza tukaja na kitu kizuri zaidi.
Asante sana Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, kwa majibu hayo ya waheshimiwa wabunge.